Belgut MP ambaye anaitwa Nelson Koech, tulikuona kwa television ukiapologize na kusema ya kwamba you were misquoted kwa kusema ya kwamba polisi waweze kushoot the Gen Zs na wawaue. Before I continue, just take a minute, subscribe Kiongozi wa Wanyonge, like it, share and then you comment. Sasa wakati wa maandamano 2024 2025, mnakumbuka wakati tulikuwa na finance bill ilikuwa imechacha na wazazi wetu walikuwa wamepoteza watoto wao. Huyu MP wa Belgut anaitwa Nelson Koech aliweza kuambia na kupongeza Rais William Samoei Ruto, sababu William Ruto alisema ya kwamba shoot these people kwa miguu but msiwaue. The following day akasema kama yeye Nelson Koech amepongeza Rais William Ruto kwa kusema maGen Zs na Wakenya wapigwe marisasi ya mguu wasiuawe. Akaongeza ya kwamba yeye kama Nelson Koech, MP wa Belgut, polisi waweze kupiga maGen Z na Wakenya marisasi na waweze kuwaua. Hayo ni matamshi ya Nelson Koech. And then kama kuna the honorable thing Nelson Koech angefanya, angeenda katika constituency yake apologize na aseme ya kwamba ikielekea 2027 atauliza kiti ya ubunge katika constituency yake. Kama ataweza kufufua akina Rex Maasai, aweze kufufua wale maGen Z waliuliwa, apelekee wazazi wao, then we can accept your apology. But if you cannot do that, kindly, we don't need your apology as Kenyans. Sababu tulijua akina Rex Maasai waliweza kukufa kwa kuweza kusema ya kwamba hii finance bill ni mbaya. After vijana kuuliwa, sababu alikuwa na hasira sababu finance bill haikupita. Sasa akaanza kupongeza Rais William Ruto kwa kufanya kazi nzuri ya kuua vijana. Hao ni MP ambao wako na unquestionable characters tuna elect kuja kuserve the people of our constituencies. Kenyans, wazazi wako na uchungu. Parents are suffering. Mpaka up to now hawajapata justice kwa watoto wao waliokufa. Hata serikali imeenda up to an extent ya kusema ya kwamba inaenda kucompensate wale vijana ambao waliuliwa, kumaanisha ya kwamba wana confirm na kuagree ya kwamba waliweza kuua maGen Zs and millennials. Kenyans, hao watu tunaelekea 2027. Wakati wanaona tunakaribia uchaguzi, wanakuja na kutupembeleza. Hata hii Nyota Fund mnaona serikali inajaribu kuja na kuipaka mafuta ndio maGen Z waone ya kwamba enyewe serikali inatujali, but in the real sense serikali inajaribu kutufumba kwa yale maovu waliofanya katika 2024 2025 finance bill. Tunakumbuka yule mtoto alipigwa marisasi mingi sana, 12 years kid aliweza kupigwa marisasi, alafu saa hii wanakuja, utawaona juu ya magari, utawaona vibandaski wakikula mandazi, wakikaa karibu na wananchi. Saa hii wameshusha vioo ziko kama chini, wanakula wakisema ya kwamba wanataka tuwasaidie kuingia viti in 2027. Wakenya, msiwe na ujinga, wacha wakule kiburi yao. Wakati tunaelekea uchaguzi wa 2027, tufanye maamuzi ambayo hatutakuja kuregret. Hata kuna MP mmoja anaitwa Farah Maalim, sijui Farah Maalim ama nani. Can you imagine, aliweza kusema ati polisi kama angekaa yeye ni rais, hata maGen Z angeuliwa 5000 each, 5000 kila siku, angejali. Kenyans, let us come to our normal senses. Tujue ya kwamba huu ni ule mchezo umefika wa kuelekea 2027, wanataka kuja kutuomba kura. Sasa wanajinyenyekea juu wanajua 2027 wataenda nyumbani. Angalia MP wako, constituency yako, kama alipiga kura ya kupitisha finance bill, Huyo ni adui wa watu, huo ni adui wa wazazi wetu, huo ni adui wa maGen Zs, maadui wa millennials. Let us come together. Kama tunapenda wale vijana maGen Z ambao waliuliwa 2024 finance bill na wale waliuliwa kwa maandamano ya 2023, kama tunawaheshimu na tunaheshimu nchi yetu ya Kenya, au MP ambao wako na kiburi, wako na majivuno, ambao wanavaa mabelt ya 1 million, viatu za over million, let us vote them to go home in 2027, starting from the president, na hiyo yote government yake ende nyumbani. We don't care sababu they have looted, wameiba kila kitu, hakuna kitu wamebakisha. Kenyans, let us vote with our sober minds. Tusiende kupiga kura juu tunafurahisha mtu. Ndio maana nawaambia hata hii Nyota, hii project ya Nyota, hii si pesa yake ya William Ruto, hii pesa ni yetu, na tustahili kumpembeleza tu William Ruto tupee pesa. Hiyo pesa sisi ndio tunaenda kulipa deni. Kwani niwaulize Wakenya, ukitumia mzazi wako pesa huko nyumbani, ukimtumia 20,000 ama 30,000 ama 5000, lazima uweke kwa social media? Lazima upigie community yako uambie ndio utumia wazazi wako pesa? Hakuna. Is the same thing William Ruto anajaribu kusema, ukitaka kupatia Kenya maGen Z millennials pesa, watumie pesa kwa simu zao. Ni kama M-Pesa na inafanya. But Wakenya msidanganye, au watu wanakuja wanaanza kutupembeleza ili tuweze kuelect into 2027. Before I continue, subscribe on this channel, like it, share and then you comment. Kiongozi wa Wanyonge.